Sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV online, na leo hii tunakuja kutumika nyimbo reaction ya nyimbo ya P-Boy Dunia, na niko na Amani Maswaga kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Habari gani Amani Maswaga?
Salama salama kaka Benja, I hope unaendelea salama na wewe unaendelea kutusikiliza hapo, na I hope nawe pia unaendelea salama, mambo yako fresh kabisa.
Vizuri sana, vizuri sana. Na leo hii tunakuja tu kuzungumzia nyimbo ya P-Boy na kuitumikia reaction kidogo. We kama wewe, nyimbo ya P-Boy Dunia ulionaje zaidi sana?
P-boy kwanza naweza nikasema amekuja na ubunifu mpya, ni kwa nyimbo ambayo ameimba hiyo Dunia, ni style ya nyimbo ya zamani, yaani ni style ya kizamani.
Ndio. Ndio.
Hata kama ukiangalia melody ya nyimbo ukisikiliza na ukisikia maneno ambayo anayoongea pale ni kama ushauri fulani ameutoa, yani ni kama aina ya nyimbo zile za zamani sana za wazee wetu walizokuwa wanazisikiliza, yani kipindi cha zamani.
Ndio. Ndio.
Hapo tunazungumzia kwa miaka ma 1090 huko, unaona ya na ni ubunifu mkubwa sana ambao ameonyesha na kuonyesha kwa kipaji chake, kwa jinsi ameuimba na ushauri ambao ameutoa kwenye nyimbo ile.
Ndio, ndio kabisa. Ndio.
Kiukweli ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya kwa kuonyesha mashabiki zake na I hope wameenjoy nacho kabisa.
Kabisa kabisa, hata na mimi kabisa nimeona kabisa ni ubunifu mkubwa sana kwa kuandika na kwa mashairi na kwa video, kwa sababu ametoa audio ina siku 5 na video akaitoa, unaona ina siku 1.
Ndio,
Na pia niliona kabisa ubunifu aliufanya kwa kuandika pia, kwa sababu ameimba na watu watatu Striker Team. Unaona Striker Team ni watu ambao wenyewe anashirikiana nao kwa kazi, kama vile wanamuziki wake ambaye ana group ambayo inaitwa Striker Team, na ile Striker Team ilifanya kitu kikubwa sana kwenye nyimbo ile, kwa sababu P-Boy ni mtu ambaye mwenyewe ameanza muziki zamani kabisa, kitambo zaidi, na ana ule uzoefu, unaona ana ule uzoefu wa kuandika nyimbo na inakuja vizuri.
ndio,
Na ukiangalia kabisa ni funga mwaka yake na amefanya kitu kikubwa sana. Ukiangalia dunia kabisa, watu wengi waliimba dunia, unaona watu wengi wanaendelea kuimba dunia, lakini yeye amekuja na utofauti fulani ambao wenyewe sijawahi kuona zaidi sana, sijauzoea.
ndio.
Unaona nyimbo kama ya zamani na tena ina milio ya zamani zaidi sana, na video amefanyia haki na audio amefanyia haki. Lakini tuzungumzie kuhusu video. Video umeonaje Amani Maswaga?
Ya, kama gisi nimezungumza mwanzo, kutokana na video ambayo amefanya, ukiangalia hata style ambazo ziko kwenye video ni aina tu ya zamani, hata nyele kwa yani nyele ambazo walikuwa wana nani wanaziweka mtindo wa nyele, yani ni mtindo wa nyele yani style ya zamani sana. Na ukiangalia hata ile radio ambayo P-boy alikuwa anashika afu anaimba na vile vinanda ambao walikuwa wanapiga, yani ni ubunifu mkubwa sana ameuonesha, na kama jinsi umesema P-boy ni msanii ambaye ni legend wa mziki
Ndio. Nyarugusu.
wa nani ya Nyarugusu na anafanya vizuri sana, na ukiangalia video kabisa, nikizungumzia ile video ya Dunia,
Ndio.
ameonyesha uwezo mkubwa sana kwa ubunifu ambao ameufanya, yani video inaendana na mziki mwenyewe ambao aliuimba.
Ndio, ndio.
Ni kitu kikubwa sana ambacho I hope mashabiki zake wana enjoy nacho, wanafurahia. Yani ukitazama tu ni kitu ambacho kiko so amazing sana. Vipi kwa upande wako, sijui unazungumziaje kuhusiana na ile video?
Ndio kabisa. Kwa upande wangu kabisa, hata kama ulivyosema hapo, ulivyozungumza hapo, video ni amazing kwa sababu umezungumza kuhusu nyele, lakini zile ndevu pia, yani wazee wa zamani walikuwa yani wanafuga nywele sana, hawatazifanya kitu, wanazichanua tu, na ndio vile ambavyo tuliona kwenye video ya P-Boy. Na pia kwenye mavazi niliona kabisa nguo kubwa kubwa nini, zile shati nini.
Ndio, ndio,
Wazee wa zamani unajua wa Congolese walikuwa wanazoea sana kuvaa shati nini, suruali kubwa, unaona. Kwa sasa hivi sio suruali kubwa kivile, unaona.
ndio,
Na pia nikiangalia kabisa viatu ambavyo wenyewe walivaa, nguo, unaona, uigizo ambao uko ndani kabisa, inaonyesha ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tukiona uigizo ni kama mtu, yani baba anamsharia mtoto, na kama zamani vile, unaona, kama ulivyoona pale P-Boy kama alivyosema eti babake alikuwa anaugua kama nini, ndo akaanza mpa ushauri mtoto wake, akaanza muonesha jinsi gani zamani kulipitikana, unaona.
ndio, ndio,
Na tukiangalia kabisa Wanaonesha mambo ya zamani zaidi sana.
shauri,
Ukiangalia viredio, ukiangalia tu sehemu ambazo zenyewe anacheza, ukiangalia kile kipensi cha P-boy kile, unaona kipensi cha P-boy kabisa na kiatu, unaona yani ni kama zamani tu, anaigiza vizuri na watu ambao wenyewe ameshirikiana nao, unaona Striker team wamefanya kazi kubwa sana, unaona.
Ndio.
Na pia ma background, we background ulizionaje zaidi sana kwenye mziki ule, Amani Maswaga?
Ndio. Ya background zilikuwa si za kitoto, zilikuwa ni
Ndio.
kubwa. Ukiangalia hata background ambazo walikuwa wanaweka ni style ya yani style ya fresh, afu ilikuwa inaonekana tena hata style ya zamani, na hata ukiangalia sometime alikuwa anaweka ile color ya video, unakuta sometime ilikuwa ni black and white, zingine saa wanaweka tu nani color ya kawaida,
Ndio. Ndio. Da. Ndio.
mtindo kama ule wa kizamani zamani, na kiukweli Striker ya yani tu kubwa sana, na pia naweza nikampongeza producer ambaye ameproduce ile nani ile video, kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana.
Ndio, ndio.
Yani ina kama ni producer ambaye ametoka kambini Nyarugusu, maana inaonyesha kuwa kambini Nyarugusu kuna maproducer wakali sana ambao wanafanya vitu vizuri sana. Yani kwa sasa hivi sijajua kama ni nani ndo aliproduce ile nani ndo amefanya ile video sasa. Kwa hiyo tutajua baadaye, lakini wameonyesha uwezo mkubwa sana, na kwa upande wangu naweza nikasema ile ni video kubwa na inaendelea kufanya vizuri kwenye ukurasa wa YouTube.
Mhm.
Yani kitu ambacho kiko so amazing sana. Vipi kwa upande wako, sijui unazungumziaje?
Kabisa. Kabisa video ni background ni kali sana kwa sababu background pia zinapendezesha music, unaona. Na director ambaye alitumika mle ni Spy Mkorofi, kwa sababu Spy ni mtu ambaye anaua kila nyimbo kabisa.
Ndio.
Ukiona nyimbo zake unaona ubunifu mkubwa ambayo anaofanya na msanii ambaye mwenyewe atashirikiana naye. Unaona ni zile background zimependezesha sana, na ukiangalia kabisa wametia kama vitu vya zamani zamani kwenye background. Unaona ile ni mziki mzuri sana, nimeupenda, na pia unaendelea kufanya vizuri kwa mtandao wa YouTube channel ya Team Striker, na ina 3K sasa hivi, 3K unaona ni mziki mzuri, 3,000 sasa hivi kwa siku moja.
Ndio.
Ni mapokezi makubwa sana ambayo tunaiona kwenye mziki ule. Na pia wewe ambaye unatuangalia hapa kupitia Kaka Benja TV, usikose kwenda angalia mziki wa P-Boy kwa sababu ni mziki mzuri sana ambao unafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Na hapa tutawachia tu kipande kadogo sana kwa kusikia mziki wa P-Boy, na ndio utaenda kusikia kule, ndio utakuja tuachia maoni yako hapa. Umeusikiaje mziki wa P-Boy? Amani Maswaga, una neno la mwisho la kuambia mashabiki wa KB TV?
Ya, kwa hiyo waende kuangalia mziki wa P-Boy ambao unaitwa Dunia huko kwenye Striker, kwenye YouTube channel yao. Kwa hiyo watasikiliza kionjo kidogo, afu ndo walete maoni yao jinsi gani ambao wameona ile video.
Asante sana, asante sana. Na ili kuwa Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali.
Ya.
Hii ni Kaka Benja TV. Chao chao.
Acha mambo ya soko pita kushoto mwanangu, dunia, dunia ni mbaya, dunia,
Oh, dunia,